Hujambo mtazamaji wa Matiya TV, karibu katika Sports Power. Mimi ni John Heka na leo tu katika uwanja wa Nanenane ambao tayari kuna mchezo ambao unaendelea kwa sasa na tunashuhudia tayari kuna matokeo ambayo yameshaweza kutokea. Kuna timu tayari ambayo imeshaweza kuibuka. Tunaweza kusema kwamba hadi sasa inaongoza kwa magoli 2-1 dhidi ya timu pinzani. Na sasa tukiwa na kocha wa timu mojawapo ya timu ambazo ziko katika uwanja kwa siku ya leo. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Johnson Alfred, wanapenda kuniita PDM Pande Drone Mwaka. Ni head coach ama kocha mkuu wa timu ya Nanenane FC. Mpaka sasa timu yangu inaongoza mabao 2-1. Ndio.
Tunashuhudia kwamba tayari timu yako Nanenane FC inaongoza kwa magoli 2-1. Labda unaweza ukaelezea ni mbinu zipi ambazo umezitumia kama kocha mkuu wa timu ya Nanenane FC kwa ajili ya kuweza kuibuka na ushindi huu ambao tayari kipindi cha kwanza, lakini bado kipindi cha pili bado hakijaweza kuendelea, au kuwa nyumbani na kuweza kuutumia uwanja wa Nanenane kama jinsi jina la timu ambavyo lilivyo ndio limefanikisha kwamba muweze kuibuka na ushindi.
Ndio, kikubwa ambacho kinanifanya mpaka sasa hivi nionekana inatangulia mbele kwa mabao 2-1 ni hali ya confidence. Wachezaji wangu wengi wana confidence kubwa, ikiwa ni hali ya kwamba wako nyumbani, wako katika uwanja wa nyumbani, lakini pia watu wao wa nyumbani wengi wako hapa, mashabiki wamefika kutusapoti. Hiyo ni nadhani chachu kubwa ambayo imewafanya wachezaji wangu mpaka sasa hivi wapambane katika matokeo mpaka wawe wanaongoza kipindi cha kwanza hichi.
Mtazamaji wa Matiya TV, kama jinsi ulivyoweza kutazama tatu, umeshaweza kumalizana na kocha wa timu ya Nanenane FC na sasa tuko na kocha wa timu pinzani ambao sasa hivi ziko uwanjani zinachuana, na sasa atakuwa na ya kuelezea kuhusiana na mchezo huu ambao tayari hadi sasa ameshaweza kupokea kichapo cha goli 2-1. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa William Masika.
William.
William Masika.
Tunashuhudia hadi sasa hivi tayari kikosi chako kimeshaweza kupokea kichapo cha goli 2-1 na sasa hivi ni mapumziko. Labda una kipi cha kusema kuhusiana na kipindi cha pili ambacho hivi karibuni kitaweza kuanza baada ya dakika 15 za mapumziko kuweza kumalizika?
Hii mechi kama mechi nyingine, kipindi cha kwanza kimeisha, wao wameongoza. Kama wameweza kuongoza kipindi cha kwanza, mimi naamini kipindi cha pili nitafanya mabadiliko na kuweza kushinda kabisa.
Labda mbinu zipi za kiufundi ambazo umekuta kwamba kocha wa timu pinzani ameshaweza kukuzidi, kwa sababu kila kocha amekuja na mbinu zake na wewe ulikuwa na mbinu zako kwa kuaminisha kwamba utaweza kuibuka na ushindi kwa siku ya leo, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo ulikuwa unatarajia. Labda wapi umeteleza na mwenzako, wapi ameweza kunyanyuka kuhusiana na madhaifu ambayo ameshaweza kupatikana kutoka kwako?
Kocha wao hajanizidi mbinu yote zaidi ya uwanja tu, uwanja sio rafiki, uwanja wa majani yamekuwa mengi na refa pia, refa anachangia kwa kiasi kikubwa kuharibu mechi. Mimi mechi kipindi cha pili mabadiliko nitafanya, naamini mechi nitashinda, ila watazamaji wa Matiya TV nilikuwa naomba waje kuangalia burudani viwanja vya Nanenane, kwa sababu sisi ni wana michezo, vipaji vipo vingi hapa, waje waangalie burudani, waje kwa wingi sana, kwa burudani zimeanza leo, naamini leo tu mwanzo watu kama hivi, watu wapo wengi, waje wajae.
Kwa hiyo naamini kwamba namna ambavyo umeanza na fainali basi itakuwa ni timu yako na timu nyingine ambayo itaweza kufika hatua ya fainali zaidi.
Kwa mashindano mimi leo, yani kama leo nimeanza na natamani na mimi ndio nimalize. Yani leo siku ya kwanza mimi nimefungua na siku ya mwisho mimi nifunge mashindano haya.
Kwa hiyo wewe umeanza lakini wengine watafuata tu.
Mimi yani ninachotaka mimi, kwa sababu mimi nia na lengo langu sio kushiriki, nimekuja kushindana na nimekuja kuchukua zawadi.
Ndio, kushindana na unachukua zawadi. Mtazamaji wa Matiya TV, tukiwa na mshauri wa ligi ambayo inaendelea ambayo inaitwa Nanenane Terminal Cup ambayo imeanza kwa siku ya tarehe 13 lakini itaweza kutamatika mwezi wa tatu mwishoni mwishoni hivi kulingana na ratiba ambavyo itakuwa inaelekeza. Nikiwa na mshauri hapa, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Shedrack Mgovano.
Shadraka.
Mgovano.
Tunashuhudia kwamba leo tayari ligi imeshaweza kuanza na kuna timu ambayo tayari tumeshaweza kuziona kama Nanenane FC ambazo tayari zimeshaweza kuanza mpambano wa siku ya leo na matokeo hadi sasa kipindi cha kwanza ni 2-1 na Nanenane FC iko mbele zaidi. Labda kipi cha kusema kulingana na ligi ambayo inaendelea na wewe ukiwa kama mshauri wa ligi hii ya Nanenane?
Mimi cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wenu nyinyi Matiya TV kwa eneo hili la Nanenane na kwa kuja kuisupport ligi ya Nanenane Terminal Cup.
Ndio.
Mimi kama mshauri wa ligi nachoweza kusema, tunapenda watu wengi wapende waweze kujitokeza na kuchangia kwa kila jambo ambalo, maana mwanzo siku zote ni mgumu, lakini kwa uwepo wa watu na masponsa kama nyinyi Matiya TV mkawepo kama hapa, najua hapa katika hiki kipindi kinaangaliwa na watu wengi sana. So point ya msingi ni kushirikiana kwa kila jambo ili tuweze kutimiza kile tunachokihitaji.
Hivyo asante.
Na sasa una kipi cha kuambia zaidi watazamaji na pia wadau ambao wanapenda kuja kushiriki na kuweza kuona ligi inavyoweza kuendelea, kwa sababu ni timu nyingi, timu takriban 16 ni timu nyingi kiwilaya ambazo unakuta kwamba zinashiriki katika ligi hii. Kipi cha kuambia watazamaji wa Matiya TV na pia wakereketwa wapenzi wa soka ambao wanatamani siku moja waje katika uwanja wa Nanenane kwa ajili ya kuweza kushuhudia mpambano au ligi ambayo inaendelea katika uwanja wa Nanenane?
Kwa kuwa hii ligi ni mwanzo ndo tunaanza ya Nanenane, tunachoomba tu kwa watazamaji, wapenzi wa soka, tunaomba watusapoti kwa kila jambo, tuje uwanjani na kila timu inaweza kushiriki, watu waweze kujaa. Kwa vile leo ndo mechi ya kwanza inaanza na ligi ndo inaanza, kidogo hali ya hewa ni tatanishi kidogo, sio rafiki, lakini uwepo wa watu sio wingi sana, ila kwa wale wanaoangalia Matiya TV nahisi nao wanaweza wakahamasika kama mpenzi wa soka na mashabiki wa soka. Tunawakaribisha hapa Nanenane waweze kuja kusapoti mpira na soka letu la Tanzania na hapa mkoani Mbeya na Terminal Cup ambao ni watu wa stendi ambao wameamua kuanzisha hii ligi na kuinua vipaji, na wapo pia maveterani ambao ni wale wakongwe ambao nao wameshiriki katika hii ligi. Kwa hiyo kupitia wale kila mmoja atakuwa anahamasika, na pia timu wadogo wakubwa wote wana uwezo wa kushiriki kwa sababu michezo ni afya.
Mtazamaji wa Matiya TV, na sasa tuko na mwandaaji wa ligi hii ya Nanenane Terminal Cup ambayo imeanza kwa siku ya leo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2020, na hapa atakuwa na mengi ya kusema namna gani basi aliweza kupitia changamoto mbalimbali au namna gani alivyoweza kuhamasika na kuweza kuanzisha hii ligi ya Nanenane Terminal Cup, na pia kuna zawadi zipi ambazo ameshaweza kuziandaa kwa timu ambazo zimejitolea kabisa kuweza kushiriki mpambano huu au mashindano haya ya Nanenane Terminal Cup. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Lusajo Mwanjati.
Lusajo.
Mwanjati.
Tunaona kwamba tayari ligi ambayo ulikuwa umeshaweza kudhamiria kuianzisha tayari imeshaanza, na leo kuna timu ambazo zimeshaweza kuanza hapa, na tunashuhudia kwamba na matokeo sasa hivi ni 2-1 kikiwa ni kipindi cha kwanza. Labda kwa nini umehamasika kwa ajili ya kuweza kuanzisha hii ligi ya Nanenane Terminal Cup na ikiwa katika mazingira ya Nanenane hapa katika uwanja wa maonesho ya Nanenane?
Kitu cha kwanza, mimi mwenyewe napenda michezo na ni mwana michezo, na watu wengi ambao tunashinda nao stendi ni wana michezo.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa mfano kama hii timu unayoiona ya Nanenane hii, wengi ni maajenti wenzetu tunashinda nao stendi. Kwa hiyo tukawa tunaona, kwa sababu unakuta kuna baadhi ya maajenti wengine wenzetu wana vipawa, wana vipaji vya kuweza kucheza mpira, lakini unashangaa wanaingia kwenye vitu ambavyo sio vizuri. Lakini tukaona tukiandaa kitu kama hiki, kwa baada ya kwenda labda kwenye makundi mabaya ambayo anaweza akampoteza kabisa, lakini anapogundua kupana kitu kama hiki, anaweza akaacha kile kitu akaja uwanjani akatumia nafasi hii kukuza kipawa chake.
Labda kuna changamoto zipi ambazo umekumbana nazo wakati ukiwa unaandaa ligi hii ya Nanenane Terminal Cup?
Ni vitu vingi ambavyo nimekutana navyo. Kwa mfano kama maandalizi ya uwanja wewe mwenyewe unaona yalikuwa bado yameshindwa kukamilika, kwa mfano mashine na vitu vingine vilikuwa ni changamoto, lakini tunamshukuru Mungu ameweza kutufanikisha kama leo unavyoona vijana wanafanya nini?
Ndio. Wanacheza.
Wanacheza. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Nanenane tunaona michezo ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo ndio maana tunapambana kuona michezo inaendelea, au sio, na inafika mbali.
Kwa ujumla ni timu ngapi ambazo zinashiriki katika ligi hii ya Nanenane Terminal Cup hadi iweze kutamatika? Nashuhudia kwamba kwenye mwezi wa tatu hii ligi itaweza kutamatika. Labda ni timu ngapi ambazo zinashiriki?
Timu 12.
Timu 12. Ni timu nyingi sana.
Ndio.
Naona kweli ulikuwa umeshaweza kujiandaa kukusanya timu 12, si kitu cha kitoto.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kukupa pongezi kwa maandalizi haya ambayo umeshaweza kuyafanya.
Ni kweli. Nashukuru.
Tuangalia kwamba ndio ligi umeshaweza kuiandaa, lakini kuna zawadi ambayo mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu anaweza kupewa. Ni zawadi zipi ambazo umeshaweza kuziandaa kwa mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu?
Ndio. Kwa mshindi wa kwanza atachukua jezi fulu. Jezi fulu nadhani tukiangalia tukisoka kwamba ina thamani ya pesa fulani, na mbuzi mmoja.
Ndio. Ndio. Mshindi wa kwanza huyo.
Ndio. Mshindi wa pili atachukua shilingi 100,000.
100,000.
Ndio, na mshindi wa tatu atachukua shilingi 50,000 na mfungaji bora atachukua shilingi 20,000.
20,000.
Ndio.
Tukiangalia kwamba kama jinsi unavyoweza kutazama hamasa ni kama si kubwa sana, labda utafanya nini basi ili hamasa iwe kubwa zaidi kwa watu kuja kutazama kwa ligi hii ya Nanenane Terminal Cup ambayo imeshaweza kuanza kwa siku ya leo tarehe 13, lakini itaweza kutamatika mnamo mwezi wa tatu mwishoni mwaka 2020.
Ndio. Kitu kikubwa tunahamasisha watu, kwa mfano waliopo stendi. Unajua hii ligi kama unavyoona leo ndio inaanza leo.
Ndio.
Kwa ina maana kuna baadhi ya watu wanapata taarifa na wengine pia walikuwa hawana.
Taarifa.
Ndio, lakini kwa wale ambao wamekuja pia wanaweza kaenda kuwajulisha na wenzao, na pia tunahamasisha watu kupitia chombo hiki cha kwetu, kwa sababu Matiya TV ni TV yetu.
Ndio.
Na tunaamini kwamba tulipo sisi pia na Matiya TV pia ipo.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watu pia waendelee kuangalia Matiya TV, watavikuta hivi vitu ambavyo vinafanyika hapa. Na tunaomba pia wao binafsi kama wana uwezo wa kusponsor, kuwa masponsa wa ligi yetu, pia waweza kutumia Matiya TV kwa sababu inatufaa.
Ndio. Asante. Labda kipi kitu muhimu zaidi cha msingi zaidi cha mwisho cha kushauri kwa watazamaji ambao wanakutazama kupitia Matiya TV, lakini kuna wengine ambao wanatamani ligi hii walikuwa hawaijui, lakini wanaijua kupitia Matiya TV kwa namna ambavyo inaonekana.
Ndio. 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 Ndio.
Labda kipi kitu cha msingi zaidi cha kuambia watazamaji wa Matiya TV kama jinsi wanavyoweza kutazama kwa wakati kama huu?
Ndio. Wapende kuiangalia Matiya TV kwa sababu inasaidia watu wa rika zote na watu wa hali zote.
Ndio.
Kwa mfano kama ligi yetu hiyo mwenyewe naiona, lakini leo mtu anapoiangalia kwenye TV, Matiya TV, inaweza katupa hamasa na watu wakajua kwamba Matiya TV ni sehemu sahihi na ni kitu ambacho kinawafaa.
Ndio. Mtazamaji wa Matiya TV, huyu ni mwandaaji wa ligi hii ya Nanenane Terminal Cup ambayo ligi hii inafanyika katika uwanja wa Nanenane. Mara nyingi wengi wanafahamu kama uwanja wa maonesho ya Nanenane.
Ndio.
Kwa hiyo yeyote ambaye anatamani kuja kutazama mpambano huu au mashindano hayo, tunaweza kusema ligi hii imeanza leo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2020, lakini itaweza kutamatika mwezi wa tatu mwishoni mwishoni, kulingana na ratiba na hali ya hewa ambavyo itakuwa inakuwa.
Mwanzo.
Mimi ni John Heka Matiya TV, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.